Shukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya Alhamisi Kuu ambayo Mungu ametupa kuiona, na tumetembea katika Kwaresma kwa siku 40, na tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo. Tungemwadhimisha Bwana kwa makofi mengi tena kwa kutufikisha siku ya leo. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu katika madhabahu hii, mchungaji kiongozi, wainjilisti wote, baraza la wazee pamoja na watumishi wote katika madhabahu hii kwa kutupa kibali cha kuja kutumika pamoja nanyi katika madhabahu ambayo Mungu amewaweka. Kama mchungaji tumepokea kwa moyo mnyenyekevu sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao wako pamoja nasi na wako katika ibada hii, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye unatufuatilia kwa njia ya Radio Betheli, unayetufuatilia kwa njia ya Facebook, unayetufuatilia hata baada ya ibada hii YouTube. Tunaendelea kukaribisha mno katika ibada hii ya jioni ya leo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 ni mistari ambayo tayari imesomwa na mzee wa kanisa. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na kwa sababu mzee wa kanisa alisoma hii mistari, nitasoma tu mistari michache. Nitasoma ule mstari wa 7 na wa 8, alafu nitaruka nitasoma ile mistari miwili ya mwisho. Kitabu kile cha Kutoka 12 mstari wa 7 na wa 8. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Mstari ule wa 11 mpaka 14. Mstari wa 11. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu mtakapowapiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu kwa vizazi vyenu vyote, kwa amri ya milele. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22, tutasoma mstari michache pale. Kitabu cha Luka mlango ule wa 22, tutasoma kuanzia ule mstari wa 19. Kuanzia ule mstari wa 19, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu nimwagikayo kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno utakalosema nasi jioni ya leo. Tufundishe upendavyo Mtakatifu, sema na mioyo yetu kwa lugha tutakayoelewa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen.
Siku ya leo ni siku ya Alhamisi Kuu, ni siku ambayo tunakumbuka kuwekwa kwa chakula cha Bwana kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo Yesu alikula pamoja na wanafunzi wake kabla ya kusulubiwa kwake. Na tunataka tutazame kidogo juu ya chakula cha Bwana na majira mapya. Chakula cha Bwana na majira mapya. Tutazungumza kwa uchache sana, kwa dakika chache mno. Chakula cha Bwana katika majira mapya. Siku kama ya leo ni siku ambayo ni kubwa sana kwetu kama wana wa Mungu, au kwetu kama watu ambao tunamwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku ambayo imebeba kitu kikubwa katika maisha yetu. Ni siku ambayo Yesu alishiriki chakula cha Bwana kwa mara ya kwanza kuwepo kwake, na kilikuwa ni chakula maalum ambacho alishiriki na wanafunzi wake. Na ni siku ambayo tunatafakari juu ya ondoleo la dhambi ambalo tunalipata katika kula chakula cha Bwana kwa kuula mwili na damu ya Yesu Kristo. Lakini nachotaka kuzungumza leo hapa, tunataka tuunganishe juu ya chakula cha Bwana na majira mapya katika maisha yako. Na maana yake tutatazama baadhi ya vitu vichache kwa habari ya chakula cha Bwana vitakavyokupa kutazama mwili na damu ya Yesu kwa jicho la tofauti. Na tunataka kama mwana wa Mungu, unaposhiriki kuanzia leo na siku zote utakazoshiriki chakula cha Bwana, usishiriki kwa sababu kimekuwepo, usishiriki kwa sababu ni sheria, usishiriki kwa sababu ni lazima nishiriki, maana Yesu alishiriki. Ila tunachotaka tutazame hapa ni kwa habari ya imani katika kushiriki damu ya Yesu, kushiriki mwili na damu ya Yesu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tulipoangalia juu ya kile kitabu cha Kutoka 12, ni habari ambayo imeandikwa juu ya pigo la mwisho alilokuwa analiachilia Mungu kwa wana wa Misri, kwa sababu aliwazuia wana wa Israeli miaka 430, na lilikuwa ni pigo la mwisho alilokuwa analiachilia kwao. Na hili pigo la mwisho lilikuwa ni pigo la kufa kwa mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa mnyama katika Misri. Na Biblia inasema Mungu aliwapa maelekezo, akawaeleza juu ya kitu cha kufanya. Mapigo mengine yote, wasomaji wa Biblia mnajua ya kwamba, wana wa Israeli walikuwa wametengwa, wanakaa Gosheni. Na wakati ule ambao mapigo yanatokea kwa Misri yalikuwa yafiki kwao, kwa sababu Mungu alikuwa amewatenga na ameweka ukuta. Yale mapigo yanawapata tu wa Misri peke yake, lakini hayawapati wana wa Israeli. Lakini ilipofika kwenye pigo la kifo cha mzaliwa wa kwanza, Mungu ilibidi awape njia ya wao kuweza kujikinga na hilo pigo. Maana yake alitaka kuwaonesha pigo linalofuata, msipokaa sawa na wazaliwa wenu wa kwanza watakufa. Lakini Mungu akawaambia, nenda kawaambie wana wa Israeli siku hiyo watachinja. Na hapa nataka uone watachinja. Nilianza kusoma ule mstari wa 8 ili uweze kuona walipoambiwa wachinje kwa maelekezo waliopewa kuchinja. Kitu walichopewa, waliambiwa waichukue sehemu ya damu ya huyo Ile Pasaka, kilichotokea kwao, alipita yule aliyekuwa anawaua wazaliwa wa kwanza, hakuwaua wa kwao, hakuwaua wa kwao. Na Biblia inasema walitoka siku ile ile, walitoka usiku ule ule katika ile nyumba ya utumwa. Walitoka siku ile ile, usiku ule ule katika nyumba ya utumwa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa hapa nataka tuone mambo machache kama matano hivi, mambo matano muhimu sana tunapoenda kushiriki chakula cha Bwana. Mambo matano muhimu sana tunapoenda kushiriki chakula cha Bwana. Mambo matano muhimu sana tunapoenda kushiriki chakula cha Bwana. Jambo la kwanza, unaposhiriki chakula cha Bwana tunakumbushwa juu ya ukombozi wetu. Tunaposhiriki chakula cha Bwana tunakumbushwa juu ya ukombozi wetu. Na Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Luka tulichosoma, Luka 22 mstari wa 19, na tumeona na ule mstari wa 20 akiwa anasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukisoma pia Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 24 na 25, Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 24 na 25, Biblia pia inazungumza pale kwa habari ya fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana yake anazungumza juu ya damu iliyotolewa kwa ajili ya ukombozi wetu, na huu ndio mwili wangu ambao nautoa kwa ajili yenu, na hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ukombozi wenu. Ninachotaka ujue, unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, unakumbushwa, ni kukumbushwa juu ya ukombozi ambao Mungu alikufanyia kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulikumbuka ya kwamba ninapoenda kushiriki mwili na damu nakumbushwa. Mwambie jirani yako unakumbushwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unaposhiriki mwili na damu ya Yesu unapata ondoleo la dhambi. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu unapata ondoleo la dhambi. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu unapata ondoleo la dhambi. Biblia inatuambia kwa mtu mmoja dhambi iliingia, lakini pia kwa mtu mmoja neema ya Bwana ilikuja katika maisha yetu kutusaidia. Maana yake kuna neema ambayo inashuka kwetu na Mungu anakiondoa kiambaza kilichokuwa kinatutenga naye, kwa sababu tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu tunasafishwa, tunaondolewa dhambi zetu, tunaondolewa dhambi zetu, tunapata ondoleo la dhambi katika maisha yetu. Ni lazima uje hapa ukiwa unaijua hiyo sababu ya kwamba ninapoenda pale kushiriki, ninaenda kwa ajili ya kupata ondoleo la dhambi. Kanisa, Bwana asifiwe. Sema amen kama tuko pamoja. Lakini jambo la tatu, unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, Mungu anafanya hukumu juu ya miungu iliyokuzuia usiende majira yako mapya. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, Mungu anafanya hukumu juu ya miungu inayokuzuia, miungu inayokuzuia usiingie katika majira yako mapya. Na tumelitazama hili vizuri kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 12 kuanzia mstari wa 12, 13 na 14. Biblia inasema walipomaliza kuila Pasaka, Mungu aliwaambia, nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, nami nitawatoa. Siku hii mtatoka. Na ninachotaka uone lile neno nitafanya hukumu. Atafanya hukumu kwa sababu ya ile damu, na mmekula Pasaka kwa Bwana, mmekula Pasaka ya Bwana. Tunaposhiriki katika ulimwengu wa roho, kuna hukumu ya miungu inayotokea. Wangapi wanaamini pamoja nami? Tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu, kuna hukumu juu ya miungu ambayo inapambana na wewe. Katika ulimwengu wa roho kuna miungu ambayo inapambana na wewe kukuzuia, inapambana na wewe usiingie katika majira mapya. Lakini unaposhiriki kuna kitu kinatokea. Mungu anaingilia kati kufanya hukumu juu ya miungu yote ambayo inakuzuia kuingia katika majira mapya. Tunaendelea kutangaza juu ya maisha yako. Utakaposhiriki leo, Mungu akupe kwenda majira mapya katika maisha yako. Hebu sema amen. Unapokuja hapa kushiriki leo, Mungu afanye hukumu juu ya miungu. Haijalishi ni miungu ambayo wametafutwa na wachawi, haijalishi miungu ya madhabahu za kifamilia, haijalishi ni miungu ya babu zako, ni miungu ya wapi, lakini ndani ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu tutakaoshiriki leo, ipo nguvu ya kuhukumu miungu ambayo imetesa watu, ambayo imeharibu maisha yako, ambayo imekuzuia usiende majira mapya. Nasi tunatangaza kwenye hii madhabahu, Bwana akupe kwenda majira mapya jioni ya leo. Wanaopokea sema amen. Na kama ukielewa jambo hili, utakuja hapa kimchezo mchezo, utatania juu ya chakula cha Bwana, kwa sababu kuna watu wanapata shida. Ngoja niwaambie, unaposhiriki chakula cha Bwana wewe hapa kwa imani, kuna watu wanapata shida. Kuna watu ambao walikuwa wameshafikiria kwamba wamekupata miaka yako yote, wamefikiria kwamba maisha yako yatabaki hivyo. Leo tutashiriki kwa imani na maisha yetu hayatabaki hivyo hivyo katika jina la Yesu. Kama wana wa Israeli walikula wakatoka nchi ya Misri, hata sisi wao walikula vitu ambavyo ni mbuzi, walikula kondoo, lakini sisi Pasaka wetu amekwisha kutolewa, ambaye ni Yesu Kristo. Ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka waliotumia wana wa Israeli. Kwa nini ni bora? Kwa sababu sio damu ya fahali, sio damu ya kondoo, ila ni damu ya nafsi yake mwenyewe aliingia nayo patakatifu. Kwa sababu hiyo ni mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kuingizwa inenayo mema kuliko damu ya pili. Acha tutangaze jioni ya leo, utaingia majira mapya. Nini kitakupeleka? Damu ya Yesu itakuingiza, damu ya Yesu itakupa kupita mahali ambapo hujawahi kufikiri kama utatoka. Wangapi wanaopokea hilo tangazo kwenye madhabahu? Mwambie jirani yako, hili ni tangazo la madhabahu. Tangazo, tangazo. Leo Bwana atafanya hukumu juu ya miungu ya Misri iliyokuzuia, wanaokubali na kuamini sema amen. Washaanza kupata shida kwa sababu hawajaelewa kama Mungu atakwambia kitu cha namna hiyo. Kumbe wanapigwa leo knockout. Usishangae kuona wachawi wakiwa wanakuambia mimi ni mchawi. Ukiona ameshaanza kukwambia unajua mimi ni mchawi, tayari nimempiga ngumi za kutosha kwenye madhabahu. Wangapi mnanielewa hapa? Yaani ukiona mchawi amejitokeza na anakulongaga siku zote kimya kimya, ujue ameshashindwa. Na jioni ya leo Bwana atafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Haijalishi ni miungu ya babu zako walienda kwa waganga wa kienyeji, haijalishi ni kwenye masieto kule Mbeya, haijalishi ni kwenye makaburi ya babu kule Moshi, haijalishi ni wapi huko Bukoba, haijalishi ni wapi huko ndani ndani Singida, haijalishi ni wapi huko Mtwara kwa Wamakonde, haijalishi ni nyanda za juu, haijalishi ni kanda ya ziwa, lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kwenda kila mahali.
Haleluya. Tazama jirani yako, mwambie natoka. Mchungaji, natoka. Sibaki kama nilivyo, nitashiriki leo tofauti na siku nyingine zote, ili nione kilichonenwa kwenye Kutoka kikitimia katika maisha yangu. Jambo la nne, unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, au kwa ujumla unaposhiriki chakula cha Bwana, unatiwa nguvu kwa safari na kuondolewa uchovu. Unatiwa nguvu kwa safari na kuondolewa uchovu. Unatiwa nguvu kwa safari na kuondolewa uchovu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Utaenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Wafalme wa Kwanza 19, utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ni habari ya Eliya baada ya kuwaua na manabii wa Baali. Alafu mlango wa 19, Yezebeli akatokea akasema, mwambie Eliya, kesho nitamfanya kichwa chake kama alivyomfanya mmoja wao manabii wa Baali. Biblia inasema Eliya akakimbia kwenda kujificha, akaomba, akakaa chini ya mretemu. Wangapi mnakumbuka? Akakaa chini ya mretemu akaomba kufa, akamwambia Mungu, ni afadhali nife, sina sababu ya kuishi. Ukisoma Biblia yako, Biblia inasema aliletewa chakula, aliletewa chakula, akaletewa, akala, akalala.